Hii ni taarifa mbaya kutoka Bongo Movies. Mwigizaji mkongwe wa filamu pamoja na tamthilia hapa nchini, Salome Nonge, ambaye hata hivyo alikuwa akijulikana zaidi kwa jina la Mama Abdul, amefariki dunia leo hii. Taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Mama Abdul alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa muda mrefu akisumbuliwa na ugonjwa wa ini. Kwa hiyo amepigania maisha yake na leo ndo hivyo Mwenyezi Mungu amemchukua. Mwigizaji mkongwe mwenzake Susan Lewis maarufu kama Natasha amepost picha akiwa pamoja naye katika akaunti ya Instagram na kuandika, rafiki yangu kipenzi, mzazi mwenzangu, mwigizaji mwenzangu Salome Nonge, Mama Abdul amefariki. Ni pengo ambalo halitazibika kamwe. RIP Mama Abdul. Lakini vile vile Mona Lisa, Halima na wengine wasanii wa filamu wameendelea kutuma salamu zao za rambirambi. Mama Abdul alifahamika sana katika tamthilia ya Kaole iliyokuwa ikionyeshwa ITV, na uhusika wake ulikuwa ni wa mama mmoja mtata hivi. Lakini pia hivi karibuni ameigiza katika filamu kadhaa zikiwemo latest kabisa ni Kiumeni, ambapo aliigiza kama mama wa binti ambaye ndo alikuwa main actress katika filamu hiyo ya Kiumeni. Ameigiza pia katika filamu kama Ndugu wa Mume, Kigodoro, Kumekucha na filamu zingine. Lakini pia alikuwa akiigiza katika tamthilia ya DSTV ya Mwantumu. Ni mama mmoja ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuigiza, kubeba uhusika wake. Kwa wale ambao wamefanikiwa kuona filamu ya Kiumeni watagundua jinsi ambavyo mama huyu alikuwa jeuri katika filamu hiyo. Unaona namna ambavyo alikuwa akimpelekesha mume wake na mambo kama hayo. Sisi tuseme tu kwamba Mungu ailaze roho ya Salome Nonge mahali pema peponi. Taarifa za mazishi tutakueleza hapo baadaye pale ambapo tutazipata.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.